Kwa majina naitwa Oria TB Speaker. Mr. Speaker, nitapata senator. Mr. Speaker, kuna kitu nataka kusema. Kuna kitu nataka kusema. Kwanza nataka kuongea na watu wa Uganda. Na wataka kuongea na mandugu zetu wenye wako Uganda kule. Ya kwamba mahali popote umeona mtu anaitwa Museveni, toka mbio, huyo ni ghost. Hakuna venye unaweza wekwa kwa sanduku na bado una address the nation. Na hapa Kenya pia Murkomen ushawekwa kwa sanduku, wewe tutaki kukuona ukiongea mahali. Tunajua wewe ni ghost. Mr. Speaker, wakina Murkomen wanakula hii nchi wanamaliza. Na mimi nataka kushukuru William Samoei Ruto. Mara ya kwanza namshukuru William Samoei Ruto, amefanya kazi kubwa kwa sababu William Ruto alisema atapromote mambo ya IT. Naona inafanya kazi, imemweka kwa sanduku. Mr. Speaker, William Ruto alisema atasaidia mavijana ya kwamba mavijana waweze kupata venye wanaweza jifanya nini, wanaweza jiendelea na maisha. Mavijana wanafanya kazi. Majenzi chora yeye kabisa, chora yeye. Na Mr. Speaker, ukikuja hapa nataka kukuambia hii kitu nawaambia leo for free, sisi wenye tunaongeanga hapa. Hii nawaambia si eti najigamba ama nini. Au hizi vitu yenye tunasemanga hapa inaenda mbali kabisa Mr. Speaker. Inaenda mbali. Unapata mtu ako France ananipigia simu eti Oria unaongeanga vizuri, amekuwekea kitu. So ukikuja hapa Mr. Speaker, hii nakuambia for free. Hii nawaambia for free wanabunge. Ukikuja hapa, hii nawaambia kweli kwa watu wanaongeanga hapa. Ukikuja hapa, ongea kitu ina make sense cause kuna wale by the way wamechoka na huyu Kasongo. So wewe ukikuja hapa, mama yako maybe uko kule nyumbani. Na hizi kamera sometimes ukiona watu wanacheka, hizi kamera inaendanga hivi. Mamaka naona mjinga nilipeleka Nairobi anakalapia William Samoei Ruto. Mama yako ana lose hope na maisha. Anasema kijana yangu amekaa tu Jacaranda anapiga mkono eti William Ruto tano tena, kumbafu sana. Tafuta kazi bwana. Toa mama yako kwa maskini. Unasikia? Mr. Speaker, kuna kitabu inaitwa 48 Years in Power. Kuna watu yeye hataki kukosa kukuja kwa hii bunge, lakini unapata hata nyumbani hawezi tuma hata 50 bob. You remember your parents at home. Wale wanaumia. So mzazi wako akiona eti unapigia William Samoei Ruto mkono hapa, anashangaa sana, nilizaa ng'ombe ama nugu? Nikisummarize Mr. Speaker, nataka kuenda kwa baba wetu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba eti yeye kama baba ameona result yenye itatoka, yeye atakubaliana nayo Mr. Speaker. Yeye amejua aje result itatoka. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii ndio maana nilisema hapa Mr. Speaker, ya kwamba muache kuweka roho yenu zote kwa huyu baba Raila Amolo Odinga. Raila ni muoga. Unaona ule Yusuf. Yusuf amesema, Yusuf hajaongea yote. Yeye ameongoja wanaume wamenyane. Raila yeye ashakuja. Ili mimi nini? Wacha bana. Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Wabunge nasema hivi. Ukiwa hapa kijana, kuwa na hope na maisha yako. Jua kesho iko. Na usiwahi ogopa ya kwamba mimi nikisema nitasimama senator Mr. Speaker. Najua ukisimama senator lazima ukuwe umesomea law Mr. Speaker. Na mimi naambianga kila siku hapa, Oria amesoma, kuna watu niliwekea papers hapo Kinobiro wakakimbia mbio. Wanaonanga naongea hapo wanadhani Oria ni mtu mjinga. Nataka kuambia ule MP mwenye amesema sisi kama wananchi ametutusi, anaitwa nani? Farah Maalim ametutusi ya kwamba kuma mama zetu, si ndio? Pia namwambia kuma ya mama zenu. Hakuna venye unaweza tusi wananchi, wananchi wameumia kabisa, wananchi wako njaa. Wewe unaingia na matako ndogo kama pusi unatutusi. Nataka kukuambia koma kwa wananchi, huyu Farah Maalim. Koma kabisa. Wananchi wako njaa, wananchi wameumia. Wewe unatutusi. Pia wewe koma ya mama.
Asante sana Kalonzo Junior.
Hata unadanganya William Samoei atakuwa president wa 2027. Hiyo ni uongo. Hata uende nyumbani, Hakuna mwenye anataka William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto ndo amefanya watu wengi saa hii. Bwana mtulie bwana, oda oda oda, mtulie. Unapata watu wengi wana kazi kwa sababu ya William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alituambia akikuwa president, mama mboga atakuwa na supermarket. Sasa hivi mama mboga pale aliwachwa wako tu pale, hata hiyo mboga imemshinda kunini kuuza. Na nikiongelea mambo ya AU, mimi nataka niwaambie hapa for free. Jana Raila aliongea kwa Kijaluo tu hapa akasema mzuri, yeye result yenye itakuja na atachukua. Na mimi niliambia hapa watu wengi 2022 tulikuwa tumeweka red carpet, tukajua Raila anaenda kuapishwa, lakini the last minute tulianza kulia. Hata saa hii yenye mnaona ameanza kusema atachukua result yenye itakuja, Raila ashajua atashindwa, na kama hajajua atashindwa, Raila ashauza hii kitu, na hii kitu ashapatiana pesa. Sasa yeye anawadanganya hapa nyinyi ati tarehe 2, na kuambia tarehe 2 tena mtarudi kwa duka mnunue vitambaa. Tarehe 2 mtarudi kwa maduka. Na mimi nilikuwa mjanja, nikasema mimi nimeweka
Wanabunge oye! Mimi niko hapa, mimi naitwa Alice kutoka Vihiga County, na mimi nataka niambie hawa wenye wanajidanganya na William Samoei Ruto. Mimi tangu nianze kulia maneno ya William Samoei Ruto, kama wako na kashaba, wakatoa mmoja wakawacha mmoja. Wasidanganye, msitudanganye sisi. Sisi si watoto na wajinga waliisha Kenya. Na kitu yenye nataka ndio niwaambie ukweli. Na kitu yenye nataka niwaambie ukweli. Mimi 2027 sitasimama tunapigia William Samoei kura yangu, hata iona na hii macho yangu. Kwa sababu gani? Ruto alitudanganya sisi wa mama, akasema hivi, wamama mboga wote na wasichana wenye hawana kazi nitawapea kazi. Sasa tuko na kazi, vijana sasa wako na kazi, sasa sisi hatuna kazi. Sasa nyinyi mnasema William Samoei Ruto anatujengea manyumba. Kwani wewe mwanaume mwenye uko na akili huna nyumba kwako? Hamuna manyumba kwenyu? Mnataka William Samoei Ruto awajengee? Eh? Nyinyi hamuna nyumba? Si kila mtu ako na nyumba. Vile unaenda nyumbani, unaenda kuingia wapi? Hizi nyumba zenye ziko hapa, hamuingii, hamuishi. Mambo ya William Samoei Ruto mimi sitaki niyasikie hapa. Sitaki kuyasikia hapa. Hapa mnanipigia tu siasa ingine ya nguvu yenye mimi sielewi. Eh? Juu kila saa Ruto, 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 na sioni chenye ametufanyia. Eh? Saa hii ukienda ukaangalia, hata saa hii wamemweka jeneza, ameanza kulia na kushika watoto wa watu, na hakuna kitu, hata hajakufa. Amekufa kweli? Hiyo ni kama kipindi. Inatakana afurahia Wakenya wanampenda kwa saa hii juu ako kwa kiti. Asilia akishikashika watoto wa watu akiweka ndani. Saa hii watoto saa hii wanakufa. Eh? Saa hii watoto wa watu wanakufa. Yeye anasema maneno ya kujenga nyumba. Nyumba gani? Na mimi nasema hivi. Chenye nataka niseme hivi. Yangu mwisho ni hii. Yangu ni ya kusema hii. Mambo ya 2027 mimi mwenyewe nitachagua mtu mwenye nitasimama na yeye. Lakini mambo ya William Samoei Ruto ni wapi? X. Sitaki.